Nani?
Bambo vipi?
Abbas Pira. Vipi bwana? Unajua bwana ukiwa unataka kusafiri kwenda nje unakuwa na ushamba fulani. Bwana mimi naenda Qatar.
Unaenda Qatar eh? Okay.
Mimi si ndio naenda Qatar kule, lazima kule kwenye kombe la dunia. Si mafundi wangu mimi ndio wanatengeneza ule uwanja ule wa nani ule. Watakaocheza Qatar na Ecuador. Albert Stadium. Ndio ule wanajenga, mimi wafanyakazi wangu wale wanajenga ule uwanja. Kwa hiyo nenda zangu Qatar saizi bwana nani? Abbas Pira.
Kumbe ndio mmejenga ule uwanja Al Bayt Stadium.
Kama kawaida, yaani mimi ndio ule uwanja ule ndio naupenda kweli. Na ushapangiwa timu sasa kucheza pale. Haya basi tutawasiliana bwana. Usinibipu kwenye ndege.
Da. Hapo hapo.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo mwenyewe.
Fungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdagaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.